Hapa ni Ilala katika kituo cha afya cha SMV maeneo ya Ilala Bungoni ndani ya jiji hili la Dar es Salaam, Tanzania. Kama ambavyo tuwafahamishwa kwa bango hili, manake tumefika katika kituo hiki cha afya. Ni kusabahi mtazamaji kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumefika tena leo katika siku nyingine hii kunako kituo hiki kwa ajili ya kuzungumza na mzazi na muuguzi mkunga. Kama ambavyo tufahamu, kila mara tunakuja hapa kila tupatapo taarifa kuhusiana na wale wajawazito 100 waliotakiwa kunufaika na ofa ya taasisi ya Al Hikma Foundation chini ya Sheikh Nuruddin Kishki. Na ofa hii kumbuka, ilitangazwa siku ya mashindano makubwa ya Qur'ani barani Afrika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Na tangu siku hiyo wakazi mbalimbali wa Dar es Salaam wamekuwa waungwana kwa kuendelea kuikimbilia ofa hii kila uchao. Hii leo amezaliwa mtoto mwingine ambapo idadi itakuwa tayari wazazi 28 wameshanufaika na ofa hiyo. Tumefika hapa kwa lengo la kwenda kuzungumza na muuguzi mkunga ambaye amempokea mzazi. Kana kwamba haitoshi, pia tutakwenda kuzungumza na mzazi mwenyewe aweze kutueleza hali ikoje, vile ambavyo alisikia ofa hii kwa mara ya kwanza. Endelea kufuatana nami. Taban, mtazamaji wa Kishki TV, tumefanikiwa kupanda juu katika floor ya kwanza katika kituo hiki cha afya cha SMV kwa minajili ya kuzungumza na huyo mzazi ambaye amejifungua, lakini pili tutakwenda kuzungumza pia na muuguzi mkunga ambaye amehusika na kumpokea mzazi huyo pamoja na kumhudumia kutoka alipofika akiwa mjamzito mpaka kujifungua kwake. Atufahamishe hali zao zikoje, mtoto anaendeleaje na mama naye anaendeleaje kwa ujumla. Tuende tukazungumze naye, nawe uwe shahid kuyasikia yale ambayo yatasemwa na muuguzi mkunga katika kituo hiki cha afya cha SMV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Sharifa Saleh, ni muuguzi mkunga katika kituo hichi cha SMV. Jana saa 4 asubuhi tulimpokea mama mjamzito Sakina Bashir akitokea Yombo. Tulimpokea akiwa katika hali ya uchungu, tukaendelea kumhudumia. Ilipofika saa 5 usiku alifanikiwa kupata mtoto wake wa kike. Hali ya mama na mtoto inaendelea vizuri, tunaendelea kuangalia zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina yangu naitwa Sakina Bashiru Nurdini, nimetokea Yombo, Malawi. Ofa hii kwa mara ya kwanza nimeambiwa na mume wangu ndo tukaja hapa, kwa hiyo ndo anaijua vizuri. Wasiwe na mashaka na hii ofa kwa sababu iko vizuri na hata huduma zao za hapa ziko vizuri kwa kweli, mashallah, wanajitahidi tena sana tu na wanajali wagonjwa sana. Naishukuru taasisi ya Al Hikma Foundation kwa kutuwekea msaada huu. Mungu awajalie na awazidishie, sababu kiukweli hali nilokuwepo nao na ujali wa hapa kwa kupitia yeye tunamshukuru sana. Mungu amsaidie.
Mtazamaji wa Kishki TV, hayo ndiyo ambayo yamejiri katika kituo hiki cha afya cha SMV kilichopo hapa maeneo ya Ilala Bungoni, Dar es Salaam, Tanzania. Hapana shaka umeweza kumsikiliza mzazi, ameeleza kwa mara ya kwanza ofa hii alisikia wapi, vile ambavyo alifika na kuweza kuhudumiwa, lakini umeweza kumsikiliza pia muuguzi mkunga katika kituo hiki vile ambavyo waliweza kumpokea mzazi, lakini ameweza kueleza pia kuhusiana na maendeleo ya jumla kati ya mzazi na mtoto wake pia. Hakika tumemsikiliza, maendeleo ni mazuri na muda wowote wataruhusiwa kurudi nyumbani wakiwa chini ya uangalizi wao. Ofa hii bado ingalipo. Ni kuambie wewe mtazamaji, labda kama bado ungali na mashaka juu ya ofa hii, basi fahamu kwamba watu wanaendelea kuja. Muhimu ni hakikisha kwamba unafika katika kituo hiki cha afya, unauliza taratibu zake zikoje, wao watakupa ufafanuzi wote. Kuzaliwa kwa mtoto huyu anakamilisha idadi ya watoto 30 mpaka sasa ambao wamezaliwa katika ofa hiyo, huku wazazi wakiwa ni 28. Hesabu hiyo inakuja kwa sababu wazazi 28, wawili kati yao wameweza kujifungua watoto mapacha. Hivyo inakuwa ni idadi ya watoto 30 wamezaliwa, wazazi 28 wamejifungua. Kutokea hapa maeneo haya ya kituo hiki cha afya cha Cha SMV Ilala Bungoni, Dar es Salaam, Tanzania. Naitwa Mwana wa Maalim Mashi, asante kwa kuwa nami. Nyuma ya kamera alikuwa Khatibu Jaafar.
Kishki TV, nuru ya dini yako.